Taarifa zilizotufikia hivi punde, wanafunzi 7 wa shule ya msingi Ghati Memorial wahofiwa kufariki dunia baada ya gari la shule walilokuwamo kuanguka kwenye korongo lililojaa maji eneo la Dampo, kata ya Murieti mkoani Arusha. Korongo hilo lilijaa maji yaliyotokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo Aprili 12, ilisababisha maji kujaa hadi barabarani. Wakizungumza katika eneo la tukio, mashuhuda wamesema kuwa saa 12 asubuhi gari lenye namba za usajili T 496 EFK lilikatiza juu ya barabara hiyo. Dereva alishindwa kulidhibiti, hivyo liliyumba kabla ya kuangukia katika korongo hilo linalomwaga maji yake katika mto mkubwa wa Themi. Lilian Musa amesema baada ya watu kuona hali hiyo, walisogea eneo la tukio na kufanikiwa kuokoa watoto wanne kabla ya gari hilo kuendelea kusogea tena, na watoto wengine walionekana kusombwa na maji. Dereva alipoona gari linamshinda aliruka, ndio watu wakaona wakaanza kusaidia hao watoto, lakini gari lilizidi kusogea kwenye kina, tukaamua kuita jeshi la zimamoto na polisi, alisema Lilian, moja ya mashuhuda. Kamanda wa jeshi la zimamoto mkoani Arusha, Oswald Mawanjejere, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kwa taarifa za awali ni kwamba gari hilo lilikuwa na watoto 11 na walimu wawili. Niko kwenye msafara wa rais kwa ajili ya tukio la maadhimisho ya miaka 40 ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Edward Sokoine, lakini kikosi hadi sasa wananiambia wameokoa watoto wanne na walimu wawili. Bado wanaendelea kufuatilia wengine wanaosemekana walikuwemo kwenye hilo gari, amesema. Amesema kikosi chake kimeelekeza nguvu zaidi katika mto Themi ambapo korongo hilo linamwaga maji yake ili kuona namna ya kuwaokoa watoto wengine wanaodaiwa walikuwepo ndani ya gari hilo. Endelea kwa pamoja nasi Leo TV, tutazidi kukupa taarifa zaidi nini ambacho kinaendelea.